Mwanamume anatakiwa kufanya kwa mkewe
The husband to do to the wife.
ni kwa sababu ya pendo alilonalo.
It's because of the love between them.
Ndivyo ilivyo kwa Kristo na kanisa.
It's the same unto Christ and his church.
Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimepata laki, nakumbuka habari ya kazi yake.
I have got 100,000. I am about his work.
Nimepata milioni, sisahau kazi yake.
I have gotten a million. I am not forgetting his work.
Nimepata milioni, sisahau kazi yake.
I have gotten 1 million. I am not forgetting his work.
Lakini naweka kipengele cha kumwambia Mungu asante, kwa sababu najua wako wengine walitafuta kazi kama hii wakashindwa, walitafuta biashara kama hii, na wengine wanafanya kama hii nayoifanya, lakini hawajapata faida niliyopata mimi.
I am putting a portion to tell God thank you. Because I know others who saw the work like this, but they failed. They saw the business like this work. Others, they are doing the same as I'm doing. They're not going and profit, I'm getting the profit.
Ninaona upendeleo wa Mungu.
I am seeing the favor of God.
Kwa hiyo namwambia Mungu asante.
I'm telling God, thank you.
Na hii ni kwa sababu ya Yesu. Ukifanya hivyo, hata kama hautatoa ukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu anajua umefanya kwa njia ya Yesu Kristo.
If you do this, even if you need to give in the name of Jesus, the name of Jesus. God knows you did for the way of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kama huwa hatusemi, sasa tunaanza kusifu na kuabudu kwa jina la Yesu.
Now we begin to worship and praise the name of Jesus.
Bado kama nia kutoka ndani ilikuwa ni kwa sababu ya kutambua alichofanya Yesu, umefanya kwa njia ya Yesu Kristo.
Still, they deserve knowing what Jesus did. You did it in the way of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kuna wakati watu nasifu tu, alafu watu wanapona.
Sometimes just used to praise, then people get healed.
Kuna wakati tunazungumza tu neno la Mungu, alafu watu wanapona.
Sometimes with the word of God, people are healed.
Watu wengine wanaokuja wenye macho ya kidini wanasema, unaona, tunawaambia hawa ni mafrimason, hata wakutaja jina la Yesu.
Others who come in the religious eye, you say, you see this is a Freemason. They need to mention the name of Jesus.
Maskini wa Mungu, watu hawajui neno.
People don't understand the word.
Unaweza ukasema jina la Yesu usiwe kwenye jina la Yesu,
You can see them and it cannot mean the name of Jesus.
lakini kinachofundishwa kinamhusu nani?
What is taught is about who?
Kama kinachofundishwa kinamhusu Yesu, kwa hiyo mtu anayepona hata kama hatujataja jina la Yesu, amepona kwa jina la Yesu.
If it's about Jesus, even if I'm not meant the name of Jesus, they are healed by the name of Jesus.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Ulivyobatizwa, ulibatizwa kwa jina la nani?
How did they baptize in which name?
Walinibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
The name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Oh, hujabatizwa kwa jina la Yesu.
But not the name of Jesus.
Muulize, kwani kabla sijaenda kubatizwa, nilienda kubatizwa nikiwa naamini nini?
Ask them. Before I went to be baptized, what was I believing to be baptized?
Alafu nimetaja ubatizo. Wale mnaohusika, hakikisheni yale maji kule yanajaa, msije mkawa mmesahau.
Make sure the water is being filled.
Tunabatiza watu leo.
Today they be baptized.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ninaenda kubatizwa nikiwa nimemwamini Yesu.
When I believe in Jesus, I'm being baptized.
Kinachonipeleka kubatizwa ni kwa sababu nimeamini juu ya Yesu, nimeiamini Injili.
Because I believe in Jesus, I believe the gospel.
Kwa hiyo hata lisipotajwa jina la Yesu wakati nabatizwa, nimebatizwa kwa jina la Yesu.
If they won't say the name of Jesus, I'm being baptized, it is by the name of Jesus.
Watu wa Mungu, tuanze kujifunza neno.
Let's start learning the word.
Usifuatishe maneno tu ya watu. Punga mkono wako.
Don't follow just empty words of people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na hapa tumekusanyika.
It's like you have been gathering here.
Hata kama hatujasema tunakusanyika sasa kwa jina la Yesu, lakini kila mmoja amekuja ili amwabudu Yesu Kristo.
You are in the name of Jesus. Everyone came here to worship Jesus.
Kwa hiyo tumekusanyika kwa jina la Yesu.
We are gathered in the name of Jesus.
Hiki sio kikao cha sakosi.
It's not a circus meeting
Hiki sio kikao cha mkutano wa dini.
or the religious meeting.
Ni tumekuja kila mmoja kwa lengo la kuja kukutana na Yesu.
We are here to meet Jesus.
Kwa hiyo tumekutana hapa kwa jina la Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata unapoombea watu, huwa anashangaa sana watu wanaposema haya, kunywa damu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu.
Even if you pray for people, people say, drink the blood of Jesus, drink the blood of Jesus.
Ni kwa sababu ya uchanga wa kuelewa neno.
It's because of immaturity of knowing the word.
Punga mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yote unayoyafanya, kama unayafanya kwa kuamini Yesu alikufa na akafufuka, hapo ni damu, hata kama hujaitaja.
All that you do, being like Jesus died and raised, that means it's a blood. Even if you have not yet mentioned it.